Shikamoo kaka Dizo.
Marhaba, uko freshi?
Poa kaka.
Karibu Jay.
Asante. Mbona mara nyingi nikija sikuoni kaka?
Mimi nipo kaka, lakini sema kazi tu ndo zimekuwa nyingi.
Kaka, alafu nikija huwa nakutana na dada fulani, sijui ndo shemegi.
Ndiyo, ni shemegi yako, lakini kwa muda huo ametoka. Kwa hiyo pengine time ukija nitawakutanisha naye.
Next.
Sawa kaka, hakuna shida.
Nisaidie na maji ya kunywa hapa ndani tafadhali.
Kaka, mimi nilikuwa napitia tu. Acha niende nyumbani.
Sawa, pamoja Jay.
Hello, shamaliza kazi yako. Sawa, haina shida. Kabeni.
Mambo vipi?
Poa, niambie.
Dula, mimi nilikuwa nimekuita hapa kwa lengo moja tu.
Ah, ni lengo gani hilo? Na mbona uko huku kwa muda na bado hujaniambia?
Hilo si muhimu kwa sasa. Sikiliza kwanza nilichokuitia.
Ni kitu gani hicho?
Mimi nilikuwa naonelea tuachane Dula.
Tuachane? Kwa lipi sasa?
Kwa sababu sijafunzwa kuishi na jambazi kama mtu wangu wa karibu.
Jambazi?
Ndiyo jambazi.
Mbona ni kama sijakuelewa hapo.
Wamfahamu Modyzo? Ni kitu gani unachomfanyia Modyzo wewe kama wewe? Wewe ukiangalia, hiyo ni haki kweli? Kwa taarifa yako, Modyzo ni kakangu mimi. Na siwezi kubali unyonge wake hata sekunde moja. Ningependa ulifahamu hilo. Na iwapo utakuwa na intention ya kumaliza hili, utanitafuta.
Niambie Trapper, umekuja na information gani?
Safi sana, ila niliyokuja nayo ni mazito.
Kuna nini tena Trapper?
Kama tutasleki tutaishia kuozea jela kamanda.
Wajaribu kumaanisha nini Trapper?
Kufikia saa hii Modyzo amefanikiwa kushtaki na hiyo kesi iko juu sana, na hizo document alizonazo ni ushahidi tosha. Kwa hiyo la kufanya ni mmoja wenu ajishikishe.
Da, pagumu hapo. Lakini tunajishikishaje?
Mimi nitawasaidia, nitawaletea polisi hapa, mchagueni nani wa kujishikisha.
Sawa, lakini uonelea nani anafaa kwenda jela?
Siwezi kuwachagulia, ila angalieni nyinyi mwerevu ni nani.
Lakini Dula akienda ndani mimi naweza msaidia. Afadhali aende Dula.
Hayo ni yenu, mimi nipe kazi ya kufanya sasa.
Acha hili lipite. Then nitakupea idea ya kufanya.
Sijui hata niseme nini Ruki, kwa sababu umdhaniaye ndiye Kumbe sie.
Una maana gani kusema hivyo?
Kuna bwa mdogo fulani ambaye nilikuwa nikimwamini sana. Yeye ndo ameniponza Ruki.
Kivipi yani, mbona sikuelewi?
Alikuja hapa mida fulani. Na vile ni mtu nimemzoea, nikamwagiza maji ya kunywa. Na hiyo ndio chance nzuri sana aliyoitumia kunitandika.
Da, pole sana. Lakini muda kama huu haufai kumwamini mtu yoyote yule, hata mama yako mzazi aliyekuzaa.
Ni sawa nimekuelewa Ruki. Ila sikuwa nimetegemea kwa yule kijana. That's why.
Wakumbuka ukiniambia pesa iko juu ya kila kitu. Hivyo basi, yaweza badilisha kila mtu.
Nimekuelewa sasa Ruki. Unashauri tufanye nini next?
Tafuta matibabu zaidi, kwa maana hatujui ni sumu gani uliyokunywa.
Ni sawa, nimekuelewa.
Okay, kila la heri.
Mimi nilikuwa naonelea tuachane. Mimi nilikuwa naonelea tuachane. Kwa taarifa yako, Modyzo ni kakangu mimi, na siwezi kubali unyonge wake hata sekunde moja. Ningependa ulifahamu hilo. Mimi nilikuwa naonelea tuachane. Na iwapo utakuwa na intention ya kumaliza hili, utanitafuta.
Sister, umejuaje hizi location?
Kaka, nafahamu kila kitu kukuhusu. Kwa hiyo nafahamu pia hizi ndizo chimbo zako.
Ni sawa. Niambie ilikuwa waniitia nini sasa?
Nilikuwa nakuletea hii bahasha. Hapo ndani mna USB na dawa.
Ni sawa. Lakini hizi vitu ni za kazi gani?
USB ina ushahidi wa kesi yako. Na kuhusu hiyo dawa ni kwa sababu ya ile sumu uliopewa.
Umejuaje haya yote? Na naweza kuamini vipi sister?
Kuhusu kuniamini, hilo ondoa shaka. Na nimekuwa nikifuatilia kesi yako kwa muda. Lakini sikutaka ujue hili. Maanake nilihofia ungelemaa kwa kesi yako.
Nimekuelewa sister. Na pia acha nikupe hongera yako. Kazi nzuri sana.
Asante. Lakini vita haijaishia hapa. Tuko na njia ndefu sana ya kupita.
Nalijua hilo. Ila mpaka sasa uko na idea gani?
Kuna mtego nimeutega mahali. Sasa wacha tusubiri majibu yake, alafu nitakushtua.
Ni sawa sister, lakini nakutegemea sana.
Kwa hilo ondoa shaka.
Sichukulie vibaya mimi kupotea kwenye lile eneo, kwa sababu si kama wapambanaji nafaa kuwa ontozi kila mahali.
Ni sawa, nimekuelewa, lakini hiyo mada mimi nilikuwa nishaachana nayo.
Vizuri, ila nilikuwa na hoja.
Ni hoja gani?
Hii vita imefikia hatua ngumu sana. Kwa hiyo kama hatutakuwa makini, tutapoteza kila kitu Na si wenyewe pia tutapotea.
Ni sawa, lakini mpaka hapo kuna idea gani?
Hapa wazo ni moja tu, nafaa mmoja wetu aende ndani.
Alafu akishaenda ndani na huyo mwenye yafaa kuenda ndani ni nani?
Mimi naonelea wewe ende ndani Duli, kwa sababu mi uwezo wa kukutoa ninao, lakini wewe una uwezo wa kunitoa mimi.
Unajua wachekesha sana leo. Kwa hiyo kwenye misala mimi ndo nafaa kuwa chambo, sio? Sasa sikia hii, kuanzia leo mimi na stori zako ni basi. Kama ni ishu za kufungwa basi acha tukafungwe, lakini kwa ninachokijua kaa kando angukiwi. Kwa hiyo kanisalimie mahabusu.
Hebu ngoja nicheki hizi document nisije nikahisi nimewini kumbe nimetandikwa.